Neema. Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu katika siku za neema. Pengine nitakwenda nalo kwa haraka kabisa, halafu ili tupate muda. Amen. Wangapi hawajajazwa Roho Mtakatifu? Mkono juu. Wangapi hawajajazwa Roho Mtakatifu? Asante. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Wananena kwa lugha. Sawa. Wangapi wana karama za Roho Mtakatifu? Kizungumkuti hapo. Wangapi wana karama za Roho Mtakatifu? Ehe, mama, tuambie karama yako ni nini? Mpeni maiki. Karama yako ni nini? Sema tu mama, tunakusikia. Sijui maiki iko wapi. Karama yako ni nini mama? Karama yako ni kuhubiri. Kuhubiri ni karama au ni huduma? Au hata karama hatuzijui? Wangapi wana tunda la Roho Mtakatifu? Wangapi wana tunda la Roho Mtakatifu au wana kipengele cha tunda la Roho Mtakatifu? Ehe. Paza sauti yako utuambie. Ukarimu. Ukarimu ni tunda la Roho Mtakatifu. Kule wameshusha mikono sasa, wanaona hapa ni shughuli ndefu. Basi umejibu wewe. Ehe, wewe una upendo kweli kweli? Unampenda nani? Umeolewa? Unampenda mume wako? Halafu utasema hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Wewe wacha usitudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe. Kama unatupenda, umetufanyia nini kwenye kambi hii? Unatuombea. Hiyo ni huduma ya siri siri. Umewahi hata ukafagia hapo ukafuta na mabenchi? Bwana asifiwe. Tusiendelee kula dakika. Nilisukumwa sana, maana unajua mwingine anaweza kuta kwamba alikuwa amejazwa, lakini unakuta Roho Mtakatifu alishamwacha. Au unakuta mtu ananena kwa lugha lakini nguvu ya Roho Mtakatifu hana. Na mwingine akawa ananena kwa sababu ya yale mazoea. Ndio maana kanisa leo linakuwa maskini kwa vitu vya kiroho. Unakuta leo tutaabudu na wachawi, tutaabudu na wazinzi, amelala kula anafanya vituko vyake, halafu akija anakuja kuongoza sifa, kwa sababu karama hazitendi kazi au karama hazioperate. Unaona? Sasa hii ni hatari sana. Tena kujifunza somo hili, hata kama nitakimbia kimbia, labda niruke vipengele vingine, niangalie tu baadhi ya maeneo, lakini katika kambi hili, maana mimi wakati mwingine kitu kinachonishangaza, unaweza kukuta mtu akawa ananena kwa lugha lakini ni msengenyaji. Abe? Ananena kwa lugha, mkiingia kwenye maombi analia ukweli ukweli eti, halafu ananena kwa lugha, lakini ukiyatazama matendo yake hayalingani. Mwingine ananena kwa lugha muongo, mwingine ananena kwa lugha mchoyo, mwingine ananena kwa lugha ana chuki, ana fitina, lakini ananena kwa lugha. Sasa unajiwaza, huyo roho ni roho wa machafuko au ni roho mtaka kitu au ni roho mtaka fujo? Hataki kusamehe hata wengine, lakini ananena kwa nini? Kwa lugha. Hivi hapo imekaaje hapo? Jamani, imekaaje hapo? Au sio kwamba mtu ameshazoea ile lugha kwa sababu anayo? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu.
Katika Utatu Mtakatifu. Sio miungu watatu, hapana. Ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Ni Mungu halisi. Ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Ana macho, ana miguu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Ni Mungu halisi, ni nafsi ya Mungu iliyo hai, ana macho, ana miguu na kadhalika. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Ni pumzi ya Mungu. Ana tabia ya Mungu. Ndio maana unaweza ukatembea naye, ukaongea naye, na yupo mahali pote. Ana tabia za kiungu. Ndio maana Roho Mtakatifu unaweza ukaongea naye, anaweza akaongea na wewe. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu uumbaji. Alikuwepo tangu uumbaji. Mwanzo 1:2. Nataka nikimbie kabisa na hili somo, niende haraka kabisa. Maana wakati tulionao, wapendwa, ni wakati wa mwisho. Na kama ni wakati wa mwisho, ni wakati wa ujio wa Yesu Kristo. Na kama ni wakati wa ujio wa Yesu Kristo, kanisa la kiroho lilizaliwa kwa nguvu au lilianza na nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima limalize kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste, watu 3,000 wakaokoka wakati Roho Mtakatifu ameshuka kwa watu wote kwa mara ya kwanza duniani. Ukiachilia mbali siku za nyuma, katika Agano la Kale alikuwa anashuka kwa ajili ya watu maalum. Lakini ile kushuka kwa wote, anashuka siku ya Pentekoste ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mavuno kwa Wayahudi. Kwa Roho Mtakatifu alikuwepo. Mwanzo 1:2 Biblia inasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa alikuwepo tangu kwenye uumbaji. Sasa tunapokuja tunauliza swali, je, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu katika Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kama ilivyo mwanadamu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maandiko ni upepo. Ukisoma Ezekiel sura ya 37 utakuta pale Ezekiel anaambiwa aitabirie mifupa mikavu. Anaambiwa tabiri Ezekiel. Kwanza anaulizwa swali, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel anajibu anasema, Bwana, wajua wewe, unafahamu wewe, mimi kama mwanadamu sijui. Akapewa kazi ya kutabiri, akaambiwa itabirie. Alipoanza kutabiri, ile mifupa ikaanza kusogeleana, ile mifupa ikaanza kuungana, mishipa ikaanza kutokea, nyama zikaanza kutokea. Lakini akaambiwa ya kwamba hebu uite upepo upulizie. Ndio maana hata mwanadamu wakati anaumbwa, ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akampulizia mwanadamu puani mwake pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa Roho Mtakatifu ni upepo. Roho Mtakatifu ni maji. Ukisoma Yohana sura ya 7, Yesu anasema kila unaye kiu aje kwangu anywe, kwa maana yeye aniaminie mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ina maana mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, anapokuwa ana Roho Mtakatifu ndani yake, anabubujika, ana bubujiko la maji ya uzima, ana uhai wa kiroho, ana Sijasema labda pengine hujajazwa, hapana. Lakini wangapi wamesafiri? Wangapi wamepanda magari? Wangapi wamepanda mabasi? Kasoro tu kwenye ndege ndio sionagi kwamba kuna kituo cha kunyweshea mafuta. Lakini kabla ndege haijaruka huwa wanahakikisha ina mafuta ya kutosha. Sasa ukisafiri na gari huwezi ukatoka hapa mpaka Dar es Salaam bila kuongeza mafuta njiani. Ndio maana njiani kuna vituo vya mafuta. Sasa mafuta yetu ya kiroho, unakuta tunasafiri duniani, tunakutana na majaribu, tunakutana na mambo ya kuvunja moyo. Inafika wakati mpaka mtu mwingine anachanganyikiwa, anashindwa aelekee kushoto, aelekee nyuma, aelekee mbele, aelekee nyuma, anashindwa, mwisho anabaki kukaa pale pale. Tunapitia nyakati tofauti tofauti. Ndio maana Bwana akajua katika safari ya kwenda mbinguni tunahitaji mafuta. Tunapochoka tunajazwa mafuta. Tunapokata tamaa tunajazwa mafuta. Unapitia kwenye majaribu unajazwa mafuta. Haleluya, haleluya. Leo kanisa linakuwa maskini wa vitu vya kiroho. Ndio maana utakuta chuki, magomvi, sijui takataka gani zinaendelea, vitu ambavyo havifanyi kanisa kuwa la kiroho. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya kanisa, analifanya kanisa kuwa la kiroho, anamfanya mtu kuwa wa kiroho. Ndio maana Roho Mtakatifu ni mafuta. Roho Mtakatifu anazungumza kama huwa. Ukichukua somo utakuta maandiko yapo mengi tu. Katika Agano la Kale alikuwa anakuja kwa watu wachache. Kwa mfano, alikuwa anakuja kwa manabii, alikuwa anakuja kwa makuhani, alikuwa anakuja kwa wafalme. Na walikuwa wanapakwa mafuta ambayo alikuwa ni alama ya utumishi. Unaona? Ukisoma maandiko Walawi 10 mstari wa 7 kutoka 30:25 mpaka 34. Katika siku za mwisho Mungu alichokikusudia, amekusudia kuachilia nguvu zake kwenye kanisa lake katika siku za mwisho. Ndio maana katika siku za mwisho ni nyakati za watu kuinuliwa kihuduma, kuinuliwa vipawa, kuinuliwa karama, kuinuliwa utumishi, kuinuliwa huduma za watu, kila atakaye kuwa tayari, kwa sababu huduma yoyote ya kiroho ili iweze kunoga, iweze kwenda vizuri, lazima iwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna watu huduma zao zinasuasua, kuna watu huduma zao zimechoka, kuna watu huduma zao haoni uwepo wa Mungu. Asili ya huduma kuinuliwa, asili ya huduma kuwa na mafanikio ni Roho Mtakatifu ambaye baada ya Yesu kuondoka anawaambia wanafunzi, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yesu akaondoka akarudi kwa system nyingine, akaja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa hiyo katika siku za mwisho, ndio maana ni nyakati za uamsho. Ndio maana Biblia inasema kwamba utukufu wa nyumba ya Mungu ule wa pili utazidi ule wa kwanza. Kama kanisa lilianza kwa nguvu, lazima limalize kwa nguvu. Lilianza kwa miujiza, lazima limalize kwa nguvu. Wewe hata kama utasema hamna. Unajua wengine anasema tu hamna na kutikisa kichwa kama bosi fulani hivi. Sikiliza, tunapokuwa mbele za Bwana, bosi ni mmoja, ni Kristo Yesu basi. Yaani wewe hata utikise, unajua kuna siku za leo ni watu wa bosi. Yaani unamkuta tu yuko hivi. Hata mahali panapompasa aseme amina, anaunguruma tu kama gari lililoishiwa mafuta. Nini? Bwana amekupa kinywa. Ina maana injili inapokuja ukisema amina, mbingu zinajua amelikubali hili neno, ana haki ya kupokea, ana haki ya kutendewa.
Sikiliza nikwambie jioni ya leo, ili tufanye huduma za kumpa Bwana sifa utukufu, lazima tuikubali nguvu ya Roho Mtakatifu ituendeshe ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika tu Matendo ya Mitume 2:17-21. Tunaishi kwenye siku zilizotabiriwa na Mungu, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume nimekwambia 2:17-21, utakwenda kujisomea. Tunaishi kwenye siku zilizotabiriwa na Mungu, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Yoeli 2:28, soma kama umefika. Yoeli 2:28, Yoeli 2:28. Ningepata wasomaji ningefurahi sana, vinginevyo nitakuwa nakwambia tu utaenda usome. Na tunaposema uende ukasome, sina hakika kama wote wanasoma, kwa sababu kuna watu hawajui kusoma pia, si ndio wapendwa? Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 28. Yoeli 2 mstari wa 28.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yoeli 2:28.
Haleluya.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina. Unaelewa kitu kinachomiminwa? Mungu ameahidi kumimina. Na kwa nini amimine Roho Mtakatifu siku za mwisho? Kwa sababu wakati tulio nao ni wakati wa utendaji wa roho zidanganyazo. Si maandiko yanasema itakuwa siku za mwisho, wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ndio maana ili mtu wa Mungu apite salama, ashinde dhidi ya roho chafu, ndio Mungu akasema nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Na atakapomiminwa, atakapokuja, Biblia inasema ya kwamba wana wenu waume kwa wake watatabiri. Ina maana watahubiri, watazungumza, watanena. Wazee wenu wataota ndoto, sio ndoto za kuoa na kuolewa, ndoto na mafunuo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na vijana wenu wataona maono. Ukiendelea mstari wa 29 anasema tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hiyo Mungu anajimimina. Si ni roho wake jamani? Anamimina. Unajua uzuri wa Roho Mtakatifu akiwemo ndani, anakupa maongozi, anakuelekeza wapi pa kupitia, kipi ufanye na kipi usikifanye. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaona kina Petro. Petro tunajua wote kwamba alimkana Yesu, tena sio mara moja, mara tatu akamkana kabisa. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ndio anakuwa mwinjilisti wa kwanza kuhubiri Injili bila kutumia spika, na watu 3,000 wanaokoka, kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa na upako. Haleluya! Ndio maana huduma za kiroho sisi hatuendi nchi fulani kutafuta upako, hatuendi kutafuta maji, hatuendi kutafuta sabuni, hatuendi kutafuta mafuta. Tunamtafuta Roho Mtakatifu. Yeye ndiye akiwemo upako Ndio maana.